Mimi mama yangu alikuwa anaenda kwa maombi, anaomba, kwa makoti anaomba, ananiombea. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo, ukiwa kijana mdogo unajua mambo mengi hujui. Unaona tu unamaliza wakati. Lakini wewe unasimama patakatifu pa Mungu. Kwa nini tujenge misuli? Jenga misuli pa maombi, ya maombi. Sababu kwa nini tujenge misuli? The stamina in English. Build the stamina of prayer. Ukijenga misuli ya maombi, hata kama unaomba kitu na hajafanyika saa hizi, bado unaendelea kuomba na bado unamwaminia Mungu, sababu wewe umejenga misuli. You have stamina of prayer. Wewe utaendelea kuomba na utaendelea kusimama katika neno. Kuna wakati tulikuwa tunaomba masaa 5, 5 good hours. Naweza kuwa kwa church watu wanne, mwingine amechukua ile kona, mwingine anachukua ile kona, mwingine hii kona, mwingine hii kona. Tunaomba 5 hours. Tukishaomba 5 hours tunakutana tena, nauliza wewe, Mungu amekwambia nini? Ah, sijasikia. Na wewe? Ah, sijasikia. We take a break of 10 minutes to eat something. Then we go to another prayer. Another 5 hours until God communicates to somebody. That's why nilisema tukuwe na viongozi ambayo watatusaidia kwa maombi katika hii kanisa. Watu ambao wanaweza tenga siku tuombe kutoka asubuhi mpaka jioni. Mpaka Mungu ajionyeshe. Mungu atuonyeshe ni nini tunafaa kufanya. Watu waliomba. Tulikuwa tunaomba the whole day. Simu yangu iko off, nimezima, nimeweka. Hiyo siku na siku ya kuomba mpaka Mungu anijibu. Mungu aniambie hapa unafaa ufanye hivi, hapa unafaa ufanye hivi. Ndio tufungue hili kanisa. Sisi tuliomba katika kanisa la Eldoret. Tuliomba sana. Tuliomba sana sababu ya expansion ya makanisa. Tukuwe na makanisa mengi katika Idekut. Hili kanisa lilikuwa lifunguliwe Kisumu. Lakini Mungu akaonyesha kuwa si Kisumu, ni Bungoma. Ndio hili kanisa likakuja, tukaanza mahali hapa. Omba ukuwe na misuli. Kama Mungu hajajibu, uko na nguvu ya kuomba tena kesho. Uko na nguvu tena ya kuomba next week. Uko na nguvu tena ya kuomba next month. Uko na nguvu tena ya kuomba next year. Sababu wewe unaomba ukifikiria Mungu atajibu kesho. Asipojibu kesho, sasa wewe ume give up. Hata kanisa ukuji tena. Hata maombi uombi tena. Ulikuwa unaenda asubuhi ukiomba, ukiomba. Kuna wasichana wengi mimi nimeombea. Wamekuja kwangu na karatasi wameandika, "Pastor, angalia, mimi niliandika Disemba tarehe 13 ni harusi yangu, nimepita. Nifanye namna gani?" Naambia endelea kuomba. Sababu kuna watu wenye wanajua, wale waliokuwa first service niliwafunza, kuna wale ambao wanajua Yesu ako na nguvu. Na ukimfikia na umguze, kile kitu unatafuta kama ni uponyaji utapata. Kuna wale wako na imani, ile imani kubwa. Anasema mwaka huu huwezi nipita. Mwaka huu mpaka lazima mimi nimejenga nyumba yangu. Mpaka ameandika tarehe, ameandika mwezi. Inafika hiyo tarehe, hiyo mwezi inapita. Nyumba haijajengwa na hata haoni dalili. Bado uko na nguvu ya kuomba, jenga misuli ya maombi. Usifike hapa alafu give up, sababu huyo huyo Mungu ndiye atakupea bado. Sasa ukiwacha kuomba utapata namna gani? Hiyo imekuwa utangulizi ama introduction ya kujenga misuli ya maombi. Sasa wacha tuangalie alama ya kwanza, ama kwa Kiswahili inaitwaje? Point number 1. Kwa Kiswahili inaitwaje? Kiswahili inakuwa tatanishi kwangu, lakini najaribu nisiweke Kiingereza ndani ya Kiswahili. Alama yetu ya kwanza tunaangalia lengo la shetani ibilisi kwa maisha ya kiumbe kipya ama kwa maisha ya binadamu, kwa familia na kwa kazi yako. Kusudi na lengo la shetani katika maisha yako ni nini? Sababu tukijenga hii misuli tunajenga ya kuomba ni kwa sababu ya gani? Sababu nataka tushinde nani? Shetani, si ndio? Ndio sababu tunajenga misuli. Na unafaa ujue lengo la shetani kwa maisha yako, ndio ujue unaombea nini, si ndio? Ujue shetani yeye ako na lengo gani katika maisha yako. Na tunaangalia vile Yesu aliwaambia. Wacha tuanze na Luka 22:31. Tusome mpaka 33. Luka mtakatifu mlango Wa 22 na mstari wa 31 tunaenda mpaka 33. Mwenye amefungua hapo atusomee, na mwingine atutafutie Yohana 10:10. Nataka tuende haraka haraka sana. Huyu akimaliza nikisema huyu soma, unasoma haraka haraka sababu ya muda.
Nitasoma Luka 22:31. Biblia inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Yes.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarisha ndugu zako.
Haleluya.
Amen.
Yesu anatuambia nini? Huyo unajua mwenye anaongea ni nani? Ni Yesu anaambia Simoni. Simoni, angalia shetani anataka kuwapepeta kama ngano. Sasa mjenge misuli ya maombi. Yesu ndiye alikuwa anaambia Simoni. Sasa Yesu alijua kuna shetani anataka kupepeta hawa watu. Shetani kazi yake akiona wewe ukiwa kwa shida, hiyo ndio raha yake. Akiona wewe unatembea kwa shida, anaona unahangaika, wewe ugonjwa unakusumbua, watu wanakufa katika familia yenu, wewe kitu unatafuta upati, hiyo ndio raha ya shetani. Hivyo anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, maliza hapo mpaka 3.
33 inasema, akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. 34 Akasema, nakwambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukomee hapo. Yesu alijua vizuri kuna shetani, na alijua vizuri, akaambia wanafunzi wake, shetani huyu hatumii mtu wa mbali. Mnafaa mjue Kristo, shetani hatumii mtu wa mbali. Si shetani anatuma mtu kutoka Nairobi akuja kuharibu. Yule rafiki wako wa karibu hapo. Sababu Juda Iskariot alikuwa hapo. Petero mwenyewe mwenye alisema mimi siwezi kataa, lakini Yesu alimwambia mambo yenye yanaenda kufanyika hautataka kuassociate na mimi, hautataka kuwa karibu na mimi, sababu marume yanaenda kupigwa, hautakubali. Lakini baadaye, sababu sitafunza hiyo part, baadaye kweli wenye walisoma Biblia mnajua nini ilifanyika. Sasa jenga misuli, jenga misuli ya maombi. Usipojenga misuli ya maombi, Yesu mwenyewe ametuambia shetani atakupepeta kama ngano. Mimi nilikuwa nafikiria kupepeta iko katika kandanda, kumbe iko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ataka kupepeta wewe kama ngano. Sasa jenga misuli ya maombi umshinde shetani. Sababu tunajenga misuli ya maombi ni kwa nini? Tunajenga ndiyo tumshinde shetani. Nilikuwa nimeambia mtu atusomee Yohana 10:10. Ujue ni kwa nini tunafaa.
Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili.
Mwizi ni nani? Mwizi ni mwovu, shetani, ibilisi. Kazi yake ni kufanya nini? Kuiba, kuua na kuharibu. Sababu hiyo ndio raha yake. Yeye akiona wewe unapoteza kitu katika maisha yako ni raha yake. Akiona kuna kitu inaharibika, sababu kitu inaharibika katika maisha yako, hiyo ndio raha yake. Akiona watu wanakufa sana kwa familia yenu, hata wenye hawajazaliwa wanakufa, hiyo ndio raha yake. Niliwaambia kwa ibada ya kwanza, niliwaambia kuwa shetani ako na uwezo mpaka kuenda ndani ya tumbo ya mama na haribu kile ambacho hakijazaliwa. Ako na uwezo. Ndio sababu tunafaa tujenge misuli ya maombi. Ukitaka kitu chochote kifanyika katika maisha yako, jenga misuli ya imani. Ukijenga misuli ya imani na ujenge misuli ya maombi. Maombi yanaenda na imani. Sababu maombi bila imani hakuna pahali unaenda. Na maombi na imani bila vitendo ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu zinafuatana mara tatu: omba, amini na ufanye kitu. Sababu Biblia inasema nini? Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Si ndio? Sasa kama ufanye kitu, Mungu ataangalia. Unajua saa zingine Kuna wahubiri wengine wanahubiria watu atipokea, receive. Huyo mtu atapokea sawa, atapokea kutoka wapi? Atapokea kutoka wapi? Mungu anasema fanya kitu, kupitia kwa hicho kitu ndio Mungu atakubariki. Tafuta kitu ambacho unaweza fanya, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Hiyo ni ukweli ambayo tukiambia watu wanaona kuwa wewe haujahubiri sambamba ama hujahubiri ni sawa sawa. Lakini Biblia inatuambia nini? Kando na wewe kupata miujiza, huo muujiza utapata aje? Utapata sababu unaomba na umeamini na kuna kitu unafanya. Ndio Mungu atakupea muujiza. Kuna kitu unafanya. Kama wewe uombi, wewe hauamini, yani which means hakuna kitu unafanya. Mungu anatafuta njia bila nakubariki wewe hapati. Atakubariki na nini? Kuwa mtu ambaye uko na misuli, umejenga misuli ya maombi, umejenga misuli ya imani, na umejenga misuli ya kitu ambacho unafanya katika maisha yako, na Mungu naye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye atakubariki sababu anajua wewe kuna kitu unafanya. Warumi 6:23. Mtu atusomee Warumi 6:23. Tujue watu ambayo wanafanya dhambi, watu ambayo waombi, watu ambayo hawana imani, mshahara yao ni nini? Kama wewe una imani, hauombi, wewe vile unaishi, yani ulichoachilia, mshahara yake ni nini? Mtu atusomee mwenye amefika hapo.
Warumi 6:23.
Yes.
Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Yes. Mshahara wa dhambi ni mauti. Unajua ni vitu mbili. Hakuna lukuwa, ni vitu. Wewe kama hauko kwa Mungu, uko kwa kwingine. Kama wewe hauombi na uamini, uko kwa shetani, na mshahara ya dhambi ni mauti. Sasa kama unajua wewe hauko katika Ukristo, uko kwa kwingine. Na kama uko kwa kwingine, mshahara yake ni nini? Ni mauti. Mshahara ya dhambi ni mauti. Na mara mingi huwa nawaambia nini? Nasema kuwa kama unajua kuna kitu umefanya, sababu wewe ni Mkristo, unajua kuna kitu umefanya ambacho kifurahishi Mungu. Kitu unafanya nini? Wewe enda pika makoti, tafuta kona moja, usikuje uniambie mimi. Usiende kuambia pastor labda labda, mambo mengine kueleza ni ngumu. Mungu atakusikia. Enda pale, pika makoti, ambia Mungu nisamehe, nitoe kwa dhambi, na Mungu atakutoa. Mungu ni Mungu ambaye Mungu wa imani, na Mungu ambaye ni Mungu wa faraja, ni Mungu ambaye anasameha. Haijalishi umefanya nini, Mungu atakusamehe. Kitu ambacho umefanya haijalishi ni nini, hicho hicho kenye umefanya, tafuta kona moja kwa nyumba yako, jifungie bedroom, omba, lia, Mungu nisamehe, ndio usipatikane kwa dhambi na mshahara yake ni mauti. Mauti inamaanisha nini? Wewe umesafiri na mtu, kuna ndugu yetu alikuja hapa akatoa ushuhuda refu sana. Usafiri na mtu kwa gari, mumeenda, hiyo gari imepata ajali, wewe peke yako umetoka huko kama hata hakuna kitu, hujaumia, lakini watu wamekufa. Kwa nini? Kwa hiyo gari watu wote walikufa, lakini wewe mtu mmoja ulipona. Juzi nimeona kama yule mkimbiaji mwenye alikufa juzi, walikuwa watu watatu kwa gari. Ukiangalia hiyo gari vile ilikuwa, na ukiambiwa kuna mtu alitoka kwa hiyo gari akiwa hai, alienda tu hospitali wakamwangalia na wakamwachilia, hata hakulala huko. Lakini hao watu wawili wote walifanya nini? Hiyo ni Mungu alifanya nini? Haujui huyo msichana anaomba, labda alitoka nyumbani kwake ameomba. Uwe mtu ambaye Mungu amefanya nini? Mungu amemchunga. Sababu ukiangalia hiyo gari kabisa, wakikwambia mtu alitoka hapa akiwa hai, wewe mwenyewe usiamini. Na huyo msichana tujasikia ati ni mgonjwa. Alienda tu hospitali akaangaliwa na akaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu atakuchunga wewe. Na wenye dhambi mshahara yao ni mauti. Haujui kwa nini wewe ulikuwa kwa hiyo gari ama umesafiri kwa gari, unafika huko watu wanakufa, wewe unabaki peke yako. Siku moja mimi nilikuwa naenda kwa gari fulani, Nilipanda gari, nilikuwa naenda Nairobi, nilikuwa Eldoret, nilikuwa naenda mahali, nilikuwa na Nairobi, nilikuwa na mkutano. Nilitoka kwa nyumba saa 8 ya usiku, nikasema niende nipande gari niende Nairobi. Nikaenda kupanda gari, nikaabiri gari niende. Hiyo gari ilikaa haikujaa. Nikasikia baridi, ikabidi niende kwa mkahawa moja hapo nikunywe chai. Sababu baridi ya saa 9 saa 10 ni baridi kali sana. Hapo hakuna baridi, Eldoret kuna baridi sana. Wakati naenda kunywa chai, na hiyo chai unajua wanakupea tena chai moto sana. Sasa ikachukua muda ndio nimalize hiyo chai. Sasa kurudi, kumbe gari ilienda yenye nilikuwa nimeingia, gari imeenda. Wanaanza kuniambia ni wewe tumekutafuta, hatujakuona, gari imejaa imeenda. Sasa tutafanya namna gani? Sasa wewe ngoja gari yenyewe inafaa uingie. Nilikuwa offended kidogo sababu nilikuwa naenda mkutano. Niliamka hiyo masaa, nilienda kulala mapema, niamke hiyo masaa ndio niende mkutano. Sasa nikaona mimi nitachelewa mkutano. Kidogo nikasema, lakini sababu ya Ukristo nikasema Mungu ako na kusudi. Mimi nikatulia. Uzuri gari iliingia, haikuchukua muda ikajaa. Wakati tulianza safari kwenda, tukafika mahali panaitwa Molo. Tukapata hiyo gari, gari imeingia ndani ya trailer na watu wote, hakuna mtu alibaki, hata dereva, hata mmoja hakubaki. Hata mmoja hakubaki. Gari yenye mimi mpaka nilishuka nikaangalia na hii gari ndio mimi nilikuwa ndani nikashuka. Mungu ako na kusudi na wewe. Tukasimama watu wote wenye tulikuwa kwa hiyo gari, tukasimama juu hiyo gari ndio ilikuwa imefuata gari za kampuni moja. Sisi tulikuwa tumefuata hiyo gari imeenda. Tulipata kama unasikia kitu inaitwa fresh accident. Ile damu inateremka hivi kama maji. Niliangalia hivi damu yangu ikakimbia hivi. Na hiyo saa ndio nikaanza kuongea na mtu mwenye juu tulikuwa tumechoka sana, tulikuwa tunalala tu kwa gari. Hiyo ndio saa nilianza kuongea, nikamwambia unajua hii gari mimi nilikuwa ndani. Na mtu mwenye tulikuwa tumekaa na yeye alikuwa daktari. Na huyu jamaa ameenda. Sababu tulikuwa kwa hiyo gari tulikuwa watu watatu. Nikitoka kwa hiyo gari ndio nikunywe chai. Tulikuwa watu watatu. Mtu mwenye nilikuwa nimekaa na yeye karibu alikuwa daktari mwenye nilikuwa najua. Wakati aliniona akasema, hata wewe unaenda, basi wacha tukae na wewe. Lakini mimi nikasema, nikasikia baridi, nikasema wacha niende nikunywe chai. Hivyo ndio Mungu aliniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata wewe Mungu atakuokoa kwa kitu ambacho wewe unafanya. Kwa sababu ya imani yako na kwa sababu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya imani na maombi itafanya Mungu akuokoe kwa jambo ambalo wewe haungeweza, lakini Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Waefeso 6. Waefeso 6. Hayo yote nimekufunza sababu ya unafaa ujue lengo la shetani ni nini. Lengo shetani wewe upate shida. Ukipata shida yeye anafurahi. Hiyo ni lengo la shetani. Naomba kila mtu hapa ukisikia hili neno siku ya leo, wacha Mungu akuokoe wewe na familia yako katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye atapitia shida tena katika jina la Yesu, sababu wewe unamjua Mungu na umejenga misuli ya maombi na uko na imani. Mungu atakuokoa, hutakuwa kwa shida tena katika jina la Yesu.
Amen.
Shetani utamshinda sababu wewe umejenga misuli ya maombi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Waefeso 6.
10. Waefeso 6 mlango wa 6 na mstari wa 10.
Biblia inasema katika Waefeso 6:10 ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Biblia inatuambia kwamba tukue hodari. Kwa nini? Mungu anajua kuwa shetani kazi yake ni kuja kuharibu. Sasa wewe ukijenga misuli ya maombi utakuwa hodari. Ukuwe hodari katika maombi, ukuwe hodari kwa kila kitu, ndiyo Mungu akupe hiyo nguvu ya kushinda shetani. Kuwa hodari. Mungu anatuandaa akituambia tukue hodari. Sasa kuwa hodari mahali penye uko, katika kazi yako, katika biashara yako, katika boma lenu, katika familia, wacha wajue wewe ni mtu hodari wa maombi. Wacha watu waseme ita fulani atuombee. Kama watu wako na shida wanawaambia ita fulani atuombee, ama wacha twende kwa fulani atuombee, sababu wewe ni hodari.
na umejenga misuli ya maombi. Ndio naona watu wanatembea mahali, wanaenda mahali mbali sana kutafuta uombezi, mtu tu aombee. Wengine wanadanganywa, lakini wanajua tu wacha tuende atuombee. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadanganywa. Biblia inasema vizuri, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ndio sababu nakupea maarifa. Mungu anasema jenga misuli ya imani. Jenga misuli ya imani. Jenga misuli ya maombi. Wewe tu ukiomba, Mungu atakufungulia njia na hata utaombea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utaombea. Hilo ndio jibu ambayo utashinda nayo shetani. Maombi peke yake. Hiyo ndio utashinda nayo shetani. Maombi na imani na vitendo lako. Huwezi omba ukuwe na imani na unafanya vitendo yenye haifai, potofu yenye haifai. Ukijenga imani, ujenge maombi yake, ukuwe na misuli ya imani na ukuwe na misuli ya maombi, utashinda shetani. Sababu shetani kazi yake ni kuharibu, kuua na kuharibu na kuua. Hiyo ni kazi ya shetani. Atakuibia, ataharibu na ataua. Ukiona mtu amekufa kwa familia yenu, mtu ambaye amefika mahali ambayo sasa ndio mnaita kwa kimombo productive, ameanza kuwa productive, familia yake ndio imeanza kuinuka, ndio ameanza kupata pesa, mnasikia ameenda. Hiyo ni kazi ya ibilisi. Yeye mkikufa, mkikonjeka, hiyo ndio raha yake. Hakuna mtu atakonjeka, hakuna mtu ataenda, hakuna mtu kitu chake kitaharibika katika jina la Yesu, sababu nyinyi mmejenga misuli ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mmejenga misuli ya imani. Haya, wacha tuangalie alama ya pili tukienda kumalizia alama ya pili. Tuangalie wewe kama umejenga misuli ya imani na umejenga misuli ya maombi. Tuangalie mtu anaitwa Abrahamu. Alijenga kitu inaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama umejenga imani, umejenga misuli ya imani na umejenga misuli ya maombi, kitu ambacho inafaa ifuate ni nini? Madhabahu ya Mungu. Utajenga madhabahu ya Mungu. Katika hii hali, wacha tuangalie madhabahu ambayo Abrahamu aliwachia kisasi chake. Hao ndio sisi, uzao wake. Abrahamu alikuwa mtu wa imani katika Mungu. Abrahamu aliamini Mungu sana. Mungu akimwambia kitu anatenda, anafanya vile Mungu amemwambia afanye. Abrahamu hakuwa anauliza mara mbili. Mungu akimwambia fanya hivi anafanya. Mungu akimwambia ua mtoto wako umfanyie sadaka anafanya. Mungu alimwambia toka kwa nyumba ya baba yako enda, Abrahamu alienda. Mungu alimwambia fanya hivi, Abrahamu akafanya. Akamwambia mwisho tairi, akatairi akiwa na miaka 100. Alifuata mambo ambayo Mungu anamwambia. Wacha tuangalie vitu vizuri ama mambo mazuri alafu ambayo Abrahamu aliachia uzao wako. Na uzao wake wa Abrahamu ndio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwachia kitu cha kwanza, aliwachia madhabahu. Aliwachia nini? Madhabahu ya imani. Madhabahu katika hizo siku ilikuwa kama kanisa, madhabahu, na pia akawachia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu aliachia uzao wake vitu viwili. Aliwachia madhabahu na akawachia nini? Baraka. Wacha tuanze kuangalia madhabahu. Mwanzo 12:6 mpaka 8. Mtu mwenye ako hapa tusomee. Mwanzo 12:6 mpaka 8. Alafu mwingine atutafutie Mwanzo 18 tena 18 na 19.
Biblia inasema katika Mwanzo 12:6 ya kwamba Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa na Wakanaani siku zile wakakaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Abrahamu akafanya nini? Akajengea Mungu madhabahu. Abrahamu alijengea Mungu madhabahu, alijua huyu ni Mungu mwaminifu.
Na Mungu mwaminifu, lazima mjengee madhabahu. Siku kama hizi, wewe ukiamini Mungu unamjengea madhabahu gani? Utamjengea? Utamjengea kanisa. Madhabahu gani utamjengea? Wewe utakuwa mtumishi katika kanisa. Kuna watu wako na madhabahu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na madhabahu mbalimbali, lakini madhabahu ambao wewe unafaa ujenge ni madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya kanisa, madhabahu ambayo Mungu anataka wewe ufanye nini? Umjengee. Endelea.
Amen. Endelea.
Umepotea.
Sorry, sorry kidogo.
Mwanzo 18:18 nasema, hakika Abrahamu atakuwa taifa kubwa na lenye nguvu, kupitia kwake mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
19.
Mstari wa 19 Biblia inasema, kwa maana nimemchagua yeye ili awaongoze watoto wake na jamaa yake kufuata njia ya Bwana, kwa kuwa waadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi yake kwa Abrahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu aliwachia vizazi vyake, watoto wake na watu ambao walikuwa nyuma yake. Aliwachia vitu viwili, madhabahu, kuwa alifunza watoto wake wasiwache kanisa. Aliwajengea madhabahu wasiwache kanisa, na tena akawapea baraka. Mungu alimwonyesha akamwambia, umeona hii yote, mimi nitakupea wewe. Na kweli Abrahamu alipewa na uzao wake wote, na uzao wa Abrahamu ulibarikiwa. Mungu aliwachia baraka, akawachia madhabahu. Abrahamu aliwachia uzao wake. Ukiangalia maisha ya Isaka, Isaka aliishi kama amebarikiwa. Angalia Yakobo aliishi kama amebarikiwa, na Mungu aliwachia madhabahu. Wakati Abrahamu alijengea watoto na akajengea watu ambao wanamfuata nyuma madhabahu. Wewe unajenga nini katika maisha yako, watoto wako ama watu wenye uko nao? Wewe unajenga nini katika maisha yako? Kuna kitu ambacho ukiondoka saa hii wanasema fulani alifanya kitu fulani. Katika kanisa hili wewe unaweza ona kesho hii wewe wakutoe hapo uende mahali pengine. Kanisa hili tutaangalia hivi tuone hiki kitu ni nani alifanya. Tutakukumbuka kwa ajili ya kitu gani? Tunakumbuka Abrahamu kwa ajili ya imani yake kwa Mungu. Tunakumbuka Abrahamu sababu yeye mtu wa kutii. Tunakumbuka Abrahamu alijengea kizazi chake madhabahu. Tunakumbuka Abrahamu alifanya nini? Aliwachia watoto wake ama uzao wake baraka. Wewe mwenyewe, wewe saa hii ukiweza ondoka ama ukiweza enda pahali, wewe watu watakukumbuka kwa ajili ya kitu gani? Katika familia yenu watu wanakukumbuka kwa ajili ya kitu gani? Nini umefanya cha maana kwa familia yenu? Haikui fedha. Si lazima kuwe na fedha ndio ufanye kitu fulani. Wewe mwenyewe unaweza changia nini katika familia yenu? Wewe ukiwa pahali unajua kuna kitu watu wanakukumbuka, wanaweza sema fulani angekuwa hapa yeye ndiye angetuongoza kwa maombi. Sababu wewe hauko, wanakumbuka uwepo wako. Kama ungekuwa wewe ndio ungekuwa unaongoza kwa maombi. Leo kama Sister Blessing angekuwa kwa in charge, praise and worship ingekuwa tamu sana. Watu watakukumbuka juu ya kitu gani? Watu kama hauko siku hiyo hauko, watakumiss ama wanakukumbuka kwa ajili ya kitu gani? Pahali penye uko wewe ni macho ya wale watu. Kama unafanya kazi mahali, fanya kitu ambacho watu wanajua huyu tukimkosa hatuna bahati. Fanya mahali penye unafanya kazi, wacha wakuelewe kuwa wewe ni nguzo, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Wewe ni nguzo, wewe ndio umewashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nini? Mambo ambayo unafanya. Wewe kama unafanya kazi mahali fulani, hakikisha mkiingia kwa hiyo ofisi ama mahali penye unafanya kazi, hakikisha mnaanza na maombi. Anzisha kitu, sema before tufungue, tukiingia tu hivi, wacha turudishe mlango. Kama mnafanya wawili watatu, shikane mikono, omba. Kile kitu siku yototoka hapo watakukumbuka.
Sababu watasahau kuomba, sababu wewe ndio huwa unaomba kila siku. Wewe ndio unaomba na wewe ndio unasema tushikane mikono tuombe. Watu watakukumbuka kwa sababu ya kile kitu ambacho unafanya. Watakukumbuka kwa ajili ya kitu gani? Abrahamu alimkumbuka sababu ya vitu vingi. Tunamkumbuka sababu ya vitu vingi. Saa hizi tunakumbuka Abrahamu kama baba wetu wa imani. Miaka na maelfu ilipita, lakini sisi bado tunasoma Abrahamu kama baba wetu wa imani. Sababu ya mambo ambayo Abrahamu alifanya. Kwangu mimi naona kuna kitu moja Abrahamu alifanya, kutii peke yake. Ilifanya ikaplay mambo yote. Hata wewe ukitii neno la Mungu, haya mambo yote yenye watu wanalia, wanasema Mungu tupee, Mungu tupee hii, Mungu sijui nini hii, haya mambo yote Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6:33, tafuta uso wa Mungu na hayo yote ambayo watu wanatafuta, wanapigana kutafuta, wanaenda wanaamuka saa 10 ya usiku kwenda kutafuta, utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utazidishiwa. Watu watakukumbuka kwa ajili ya kitu gani? Fanya kitu kwa Kristo ambacho watu watakukumbuka nacho. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kitu kwa Kristo. Watu wako, sababu mahali penye uko wewe kuwa mwangaza katika hapo mahali. Mahali penye unafanya kazi, penye unafanya biashara, wewe ukuwe mwangaza. Wewe sababu wewe ni Mkristo, ukuwe mwangaza. Kuna watu hata ukimwambia tu omba peke yake, anainamisha kichwa chini. Na unajua kupitia hiyo maombi ndio inajulikana. Saa zingine penye wanafanya kazi, wakurugenzi wamekuja na wanajua fulani, sister fulani, ndugu fulani ndio wanaomba vizuri. Siku yenye wageni wamekuja, watu kutoka headquarters wapi wapi wamekuja. Sasa mkubwa wako wa hiyo branch ama mahali penye wanafanya kazi anasema sasa nani atakuongoza mkutano ndio tuanze mkutano? Wanakumbuka brother fulani, sister fulani ndio huwa anaomba. Wewe haustahili kuwa kwa hiyo mkutano, lakini sababu ya maombi watakuita ukue kwa hiyo mkutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuita ukue kwa hiyo mkutano. Na huwezi omba na uende, si utaomba na ukae chini. Wewe umekaa mkutano ya nani? Executive, top management. Sababu ya maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuwa mtu ataamuka hapa sababu ya maombi na ataonekana katika kiwango kingine katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakupeleka katika kiwango cha juu sababu ya maombi.
Amen.
Omba maombi. Unajua ukiomba maombi kila siku, ukipractice kila siku una perfect. Bwana Yesu asifiwe. Hutafika huko sababu ya wakubwa unaanza kustammer. Sababu wewe unaomba kila siku na maombi mara mingi ni ile ile. Unaomba unapitisha jina ya mkubwa hapo. Mungu bariki mkurugenzi wetu. Safari vile amekuja hapa amebarikiwa. Na akirudi nyumbani ama penye anarudi abarikiwe. Aende na baraka. Hilo peke yake huyu mkurugenzi akirudi huko barua ya promotion inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barua kiwango cha juu umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Biashara mahali kunafanya. Kama unafanya biashara, kama uko na partners ama uko na wafanyakazi wako, kama wewe ni mdozi, uko na wafanyakazi, hakikisha mkifika ndio mwanze kufanya hiyo biashara. Omba wewe uongoze kwa maombi. Nao wafanyakazi unafikiria vile unaombaga tu hivi. Ukienda huyo mfanyakazi anasema na huyo mdozi wetu bwana lazima tuombe. Lazima akikuja lazima tuombe. Siku yenye hauko watafungua bila kuomba. Lakini siku yenye huko lazima muombe. Sasa wajue hiyo ni desturi, lazima tuombe. Na tukifunga kazi lazima tuombe. Anzisha kitu kama mahali penye unaishi, Mungu atakupeleka kiwango kingine. Jenga misuli ya maombi na ujenge misuli ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yote ukiomba na una perfect. Ukiendelea kuomba leo, kesho, kesho kutwa una perfect. Sasa hata siku moja ukiamsha mahali fulani omba, wewe hata utingiki. Unasema this opportunity now. You pray na Mungu naye anakusaidia, Roho Mtakatifu anakusaidia, unaomba perfect. Na ukimaliza wale wakubwa wote wanasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umpeleke kiwango. Watu wameenda kiwango kupitia hiyo tu. Hiyo tu. Kuna msichana alikuwa kazi yake alikuwa yeye ndiye anapikia watu chai. Lakini alikuwa Mkristo. Sasa wakati ulikuwa unaangalia watu mkutano iko waende, nani ataomba? Huyo meneja wapo akakumbuka, oh, kuna msichana mwenye anapika chai. Na huyo msichana hakuwa ameandikwa, yeye anakuja anapikia chai apewe hata pesa yake kidogo aende. Lakini wakati alipeana maombi peke yake, hiyo maombi Aliambiwa kazi siku hiyo. Baada ya mkutano wakasema nini? Apewe barua aanze kazi. Maombi peke yake. Na unajua saa nyingine mtu labda anapika chai hana karatasi. Lakini nilikuwa naambia watu kuna watu wengi wamepata kazi bila karatasi. Kuna mwingine anasema mimi sijasoma, nitapataje kazi sijasoma? Nakwambia kuna miracle jobs. Kuna miracle yenye wewe utapokea kazi ambayo hata wewe mwenyewe unalia machozi.
Amen.
Kwa nini? Sababu ya maombi. Mungu anakupea baraka tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuendelee, tuangalie katika Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango wa 3 na mstari wa 18. Hiyo inasema maisha yenye unaishi ni kama kioo. Ona kioo, maisha yenye unaishi ni kama kioo, tunabadilika kama kioo. Wewe ukibadilika ukienda kwa kioo, kama umepaka jivu hapo, ukiangalia kwa kioo utaona ile ni jivu. Sio mtu mwenye ako ndani ya kioo, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili mlango wa 3.
Nitasoma Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wake mdogo wa 18. Biblia inasema, lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Neno la Bwana.
Mungu abariki andiko. Wewe sura yako na mambo yako unafanya. Unajua kuna time nilikuwa nafunza nikisema sisi washirika wengi vile tuko hivi, wacha Mungu atuwekee kamera hapa. Na ujaribu kuangalia hiyo kamera baada ya wiki moja. Udownload hiyo video uone mambo yenye umefanya. Inafaa Mungu. Sasa hiyo ndio kioo chako. Tunabadilika kama kioo kutoka kwa utukufu kwenda kwa utukufu mwingine. Lakini kama wewe unaishi maisha ambayo si mzuri, haitakuwa utukufu kwenda kwa utukufu mwingine. Hiyo sasa sisi tunabadilika kama kioo, unajiangalia, unajiona sura yako na vile maisha yenye unaishi. Wewe unaishi katika maisha gani? Unafurahia nini? Na unangoja nini? Wewe unangoja Yesu Kristo? Unangoja Mungu? Kuna ile iga, unataka kabisa kujua huyu Mungu ni nani? Ama ukishapokea huyo Mungu unamtunza aje? Wewe umeokoka leo, unamtunza aje? Unamtunza aje? Mungu umepokea siku ya leo ama siku yenye ulimpokea ulisikiaje ndani ya roho yako? Sababu kuna watu, wacha niwape tu example moja. Mimi wakati nilikuwa kijana mdogo niliona watu wakiendesha magari safi sana na nikatamani, nikasema siku moja Mungu unipe gari. Na kweli niliomba na Mungu akanipea gari. Kwa nini? Wakati hiyo mimi nilikuwa mchungaji mdogo. Na mimi ndio nilikuwa nimepewa kuamka asubuhi kuongoza kitu inaitwa Covenant Hour of Prayer. Wakati huo tulikuwa naita hivyo. Nilikuwa inaanza saa ngapi? Ilikuwa inaanza saa 12 asubuhi. Na imagine katika huko mji wa Eldoret, mvua yenye inanyesha huko. Unaamka kwa nyumba hivi umevaa suti, unafika kwa kanisa suti imeloa yote. Sasa unashindwa utaenda kuomba, utabadilisha, utafanya nini? Suti imeloa na lazima uende uongoze maombi. Mahali penye natoka ndio nikimbie nichukue matatu, mpaka nikienda kukaa matatu, mtu mwenye amekaa hapa anasonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anisongea sababu mimi nimeloa maji. Na najua sisi tumezoea mpaka ufunge tai uweke koti. Imagine tai imenyeshewa, koti imenyeshewa. Na unaenda kuongoza maombi. Naenda huko nikisimama hapa nikiingia kwa madhabahu hii ni maji yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, Mungu, mimi nakuhudumia wewe. Nisaidie njia yenye sitapata hii aibu ndogo ndogo. Na Mungu kweli akanifungulia njia na nikapata gari. Nakwambia hiyo nimeleta huo ushuhuda sababu wewe siku yenye ulipokea Yesu ukapokea kitu kipya katika maisha yako, ukakuwa kiumbe kipya, ulifeel aje? Nakwambia mimi Ilikuwa naamka wakati nilipata gari mpya, nilikuwa naamka mpaka saa 8 ya usiku nachungulia kwa dirisha kama iko. Bwana Yesu asifiwe. Nachungulia nione hiyo gari iko ama haiko. Mimi mwenye sikuwa naamka, nilikuwa naamka kama imebaki dakika 15 kufika saa 12. Nilikuwa naamka na unajua niko na gari. Sasa hata siwezi amka hiyo saa 11. Naamka, nafaa niamke kama at least saa imeenda kidogo juu kwenda kwa church ni dakika kama 10 nimefika. Sababu niko na gari. Lakini nilikuwa naamka saa 10. Naenda kwa gari nawasha tu nasikia vile inanguruma. Nafungua bonnet, naenda kuangalia exhaust. Kwa nini? Nimepata kitu kipya katika maisha. Najaribu kuitunza, naisikia vizuri. Nakaa hivi nafinya acceleration, nasikia vile speedometer inaenda shuu, yani nasikia vizuri. Wewe ukipata Yesu Kristo ndani ya moyo wako, ulisikia aje? Ulimtunza aje? Sababu kuna watu wanapokea na wajui, yani hawatunzi. Haioni kama ni kitu cha maana katika maisha yako. Ukipokea Yesu Kristo katika maisha yako, mtunze, mprotect, angalia anaendelea aje. Hapo ndani wewe spiritual level yako inashuka ama inapanda? Vile ulikuwa unaomba jana, unaombaje? Kuna vile umerekebisha. Kwa mara mingi mimi nilikuwa naambia young Christian and young pastors na wale ambao wanajifunza kwa maombi, nawaambia wewe uko na simu, weka tu, hata usirekodi na video. Mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo ama wakati nianza kuwa pastor, nilikuwa na record na simu kitu yenye nahubiri. Nakuja hapo watu wanafikiria nimekuja na simu, niko na verse, niko na Bible, lakini na record audio. Ndio niende nijisikie baadaye nilihubiri namna gani, na ndio nijirekebishe. Sababu saa zingine ukihubiri tu ukienda, ama kuna kitu ulifanya na ukaenda, haujajirudia ukaona vile ulifanya, haujui ulikosea wapi. Mara mingi ndio naona hii ministry mara mingi sana kila kitu na record ndio mtu aenda correct. Bwana Yesu asifiwe. Kesho hii usifanye mistake yenye ulifanya jana. Wewe mwenyewe unajionaje wakati ulichukua Yesu Kristo, ukapokea Yesu Kristo, ukakuwa kiumbe kipya? Ulimpokeaje na anaendeleaje katika ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Anaendeleaje? Ana grow ama anaendelea kurudi chini? Angalia, ulipata kitu kipya, wewe mwenyewe ni mpya katika maisha ya Kikristo. Wewe ulimpokeaje? Wewe unangoja Yesu Kristo ama haumngoji? Miaka iliyopita kidogo, maisha 2008, 2007, 2010, tulikuwa na vipindi zilikuwa zimekuja kwa TV hapo kitambo, sijui kama bado iko, juu hata sinanga time, sina time ya kuona. Kuna vipindi tulikuwa tunaita telenovela, sijui kama watu mnajua telenovela, soap opera. Mnajua hizo vitu kweli? Nakwambia wamama, ikifika saa 2 walikuwa kama ni saa, na, kama mchakula ujue tu ikifika saa 2 mkuli mpaka saa 3. Wanajiset kungoja kile kipindi. Mimi nilikuwa naita Africa pornography. Sababu hata bibi yako mwenyewe kama hiyo kipindi nakuja na kuambia hatapika, mtakosana. Kama watu wanaweza ngoja Yesu vile wanangoja kile kipindi. Na wanangoja, wanacheka, Wanacheka, wanaongeza volume, wanacheka. Na kama haijafika imechelewa kidogo, advertisement ni mingi, wanaanza kupiga story na jana vile iliisha. Jana iliisha aje? Ilifika kumbe wapi? Wana discuss, Discuss vile hiyo kipindi iliisha jana. Ilikuwa namna gani? Nani alifanya nini? Yaani wanajua kabisa. Telenovela. Kuna watu hapo walikuwa wanaitwa Alejandra, very handsome man. Sijui kama hizo vitu bado ziko, sijui. Because huwa sioni mimi. Mimi kitu naonanga kwa TV yangu labda ni news na ni mpira kidogo. Hizo vitu nakwambia, kama wewe kama kiumbe kipya unaweza kuwa na iga hivyo kungoja Yesu, nakwambia hautakosa. Ai, ukae hivyo ukingoja hivyo, uombe tu ukiexpect kutoka kwa Mungu hivyo, alafu kosa ati Mungu akose kujibu. Atakujibu. Bila unangoja kipindi, udiscuss vile service ilikuwa jana, vile ya kesho itakuwa. Next Sunday aki service tunataka, I hope tuombe fulani akuje a lead praise ikuwe sawa. Yaani kama ungekuwa unafikiria hivyo, hii dunia ingekuwa vizuri sana. Kwa nini? Mungu alikupea nguvu, Na Mungu alikupea. Niliwafunza tukianza hii kiumbe kipya, niliwafunza kuwa Mungu aliwapea nguvu. Binadamu alipewa nguvu kuzidi kila kitu. Nyinyi ni wafalme wa wanyama na kila kitu na viumbe vyote viko majini na viko wapi. Mungu aliwapea nguvu. Nyinyi ndio viongozi wa vitu yote. Yaani hata wewe ni kiongozi wa shetani. Na tena niliwafunza nikawaambia kuwa nyinyi mnabeba chemichemi. Damu, chemichemi ya Mungu, ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na Mungu akasema aliwaumba kwa mfano wake. Sasa vile wewe unakaa hivi, hata mtu akikutusi umbwa, mwambie tu mimi na mfano, mimi ni mfano wa nani? Wa Mungu. Hata akikuita majina yenye, hata usikasirike, unakasirika nini? Those are petty things. Ati mtu amekuambia kitu kidogo unakasirika. Wewe ni kiumbe ambaye unafanana na Mungu. Mungu alikuumba kwa mfano wake mwenyewe. Nilianza kufunza wakati tulianza kiumbe kipya. Nilianza kuwafunza hiyo maneno na nikawaambia, nikawapea nguvu ambazo Mungu aliwapea. Mungu alipea sisi binadamu. Ni sisi wenyewe hatutumii. Sisi wenyewe imani yetu ndio kidogo. Lakini mambo yote hii Mungu alitupea uwezo. Ni sisi wenyewe hatufungui macho tukaona tukachukua. Sababu kitu yenye hauoni huwezi chukua. Lazima ukione kwanza na uchukue. Na hata kama umechukua, lazima kwa kimombo inasema you possess it. Hata kama umechukua, umekipossess. Katika Uafrika ama mahali penye mimi natoka, wanasema hata kama umeoa bibi na hujapeana mahari, huyo bibi si wako. Sijui kama kwingine na inafanyika hivyo. Mimi kwenye natoka, bibi kama hujapeana mahari, huyo si bibi yako. Sasa umpossess. Sababu ukimpossess na si bibi yako, siku nyingine mambo mbili tatu ifanyike, mnataka usaidizi wa wazazi, wanasema si huyo ni rafiki. Huyu hatujui kama na alioleka. Si ni kweli? Ama penye mnatoka hiyo hakuna. Ni penye unatoka hiyo iko. Sasa lazima upossess. Na upossess aje? Kupossess lazima ulipie gharama. Na gharama yenye unalipia ni gani? Gharama ya kuwa na jenge misuli ya maombi, ukuwe na imani, ukuwe na vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na hizo vitu tatu, umelipia gharama. Ni kama vile ukiwa mke. Katika mara mingi napenda kupeana mifano ya karibu yenye watu wanaelewa kulingana na mahali penye niko. Sababu ukienda huko kwa Hindi wanasema mwanamke ndiye anafaa apeane mahari. Lakini sisi huku hii area hii yetu hii mwanaume anapeana nini? Anapeana mahari. Ndio ionyeshe kuwa wewe umepossess msichana wenyewe, amekuwa kama bibi yako, mmekuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fungua macho. Open your eyes, see, pick and possess. Hii mamlaka yote na nguvu yote tulipewa. Ukisoma katika Genesis utapata hiyo mambo yote, Genesis chapter 1 verse 6 hapo. Utapata hii mambo yote ile Mungu alikupea nguvu. Alikupea nguvu tena nguvu tele. Na wewe peke yako uko na uwezo wa kuongea na Mungu wewe, sababu wewe ni mfano wake. Lakini sisi hatujui. Tunaona wengine wanaombanga, wanaona kweli na maombi yangu inafika mbinguni kweli, na Mungu anaweza kuwa ananisikia kweli. Hayo maombi tu yenye unaomba ndio Mungu anasikia. Wewe tubadilika, kuwa na imani na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee sasa, tunaenda kumaliza. Wacha tusome Kutoka 19 na 4 na 8. Kutoka mlango wa 19 mstari wa 4. Hapo tutaona vile Musa alikuwa anafunza mambo ya Mungu tukienda kumalizia. Alafu mwingine atutafutie kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 9. Nitafungia kwa hiyo kitabu ya Petero. Petero wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 9. Lakini tusome katika Kutoka, kitabu cha Kutoka ambacho iliandikwa na Musa 19 na mstari wa 4. Tutaenda kidogo mpaka wa 8 tuelewe.
Mwenye yako hapo anaweza tusomea kwa haraka haraka, na mwingine atutafutie Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Mwenye amefika hapo kwa haraka haraka tusomee
Kutoka 19
mstari wa 4.
Biblia inasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukia ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. 15 inasema, sasa basi ikiwa mtalitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Mungu, tulia hapo kidogo. Mungu alitoa hapo, ni Mungu alikuwa anaongelesha watoto wa Israeli wakitoka huko Misri. Mungu alikuwa anawaambia ni mimi ndio niliwatoa huko, na nyinyi nanyi mkiendelea kutii mambo yangu ndio mtaendelea kuona uso wangu. Sasa wale wa Misri ni sisi, Mungu anatuambia kama wewe utaendelea, wewe mwenye umekaa hapa unanisikiza, utaendelea kuwa muombezi, utaendelea kujenga misuli ya imani, utaendelea kujenga misuli ya maombi, naye Mungu hatakuacha. Endelea. 6.
6 nasema, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Mtakuwa taifa takatifu. Ni wewe Mungu anaambia. Wewe ukiendelea kumtukuza Mungu, hayo mambo matakatifu ndio utapokea. Wewe hutakuwa tu mtu, utakuwa mtu taifa takatifu, kumaanisha utatembea katika mataifa kwa sababu ya neno lake Mungu. Niliwaambia sababu ya neno lake Mungu, mimi vile unaniona hapa nimeenda mataifa 9. 9 different countries because of the word of God. Neno la Mungu tu, kuhubiri neno la Mungu. Naye wewe ambaye utatii na utafuata, Mungu atakufanya utatembea katika mataifa ukieneza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu ambaye unatii neno lake Mungu. Tuendelee, umefika wapi?
Samahani kidogo,
7 na 8.
Sio hii.
samahani kidogo.
Ndio hiyo. Okay.
Haya, mtu amtafutie Petero wa kwanza
2:19.
2:9.
2:9. Lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu,
Mlango wa 4. Hii ndio Kiswahili. Nataka English.
mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watakatifu, wateule. Yaani nyinyi vile mmekaa, nyinyi ni wateule. Mungu aliwateua nyinyi, taifa takatifu. Napenda sana Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri sana. Kiswahili ni ngumu kidogo, lakini Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri sana. You are chosen priesthood. Yaani nyinyi ni taifa takatifu. Wewe ambaye wewe umeokoka kiumbe kipya, wewe ni taifa takatifu, kiumbe kipya. Hivyo ndio Biblia inasema. Sasa wewe ambaye ni kiumbe kipya, wewe ambaye ni mtakatifu, Mungu amekuteua. Kwa nini wewe ukose baraka za Mungu? Mungu atakubariki. Kila mtu ambaye amekaa hapa siku ya leo, Mungu atakubariki, atakupea baraka, na si wewe peke yako, utakuwa na baraka kama za Abrahamu, kama ambayo Abrahamu alipewa baraka pamoja na uzao wake. Wewe ambao uko hapa, Mungu atakufungulia njia. Ile kazi unatafuta, Mungu atakupea. Ndio huu mwaka uishe, Mungu atakupea ile kazi unatafuta. Kile ambacho unatafuta, kama ni wewe unatafuta biashara, Mungu atakufungulia njia upate biashara ambayo wewe unaomba. Omba kwa imani, jenga misuli ya imani. Na ukishajenga misuli ya imani, Mungu atakufungulia njia na wewe nawe utakuwa vibaraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu zetu. Haleluya.